Jijini Arusha katika mkutano wa kimataifa CIGOFA4 katika hoteli ya Mount Meru, mkutano wa utawala wa ardhi unaowalenga vijana barani Africa. Pamoja na mambo mengine, mkutano huu pia unalenga kuunganisha nguvu katika mashirika wadau ambao yamekuwa yakizungumza katika uchechemuzi wa masuala ya umiliki na utawala wa ardhi kwa vijana. Mkurugenzi wa shirika la YILAA barani Africa, Innocent Antoine, amezungumza hayo katika hotuba yake ya ufunguzi.
Have this opportunity to get from them some opportunity that they can.
Tuna fursa hii kutoka kwao vijana, ambapo tunaweza kupata majawabu yao ya nini kifanyike. Mfano, katika swala la utamaduni linalotatiza umiliki wa ardhi, tunafanya haya yote kwa sababu tunahitaji majawabu kutoka kwao vijana, majawabu kutoka katika majumuiko ya vijana wa maeneo tofauti. Kwa hivyo tunaweza kukutana pamoja kutafuta njia ambayo inaweza kutupa fursa ya kuwawezesha vijana wetu ndani ya bara.
And empower our young people across the continent.
Vilevile katika hotuba yake ya ufunguzi, mkurugenzi wa shirika la YILAA barani Africa ameshukuru na kulipongeza shirika la LANDESA katika shughuli zake za uchechemuzi wa masuala ya ardhi kwa vijana pamoja na wanawake, lakini pia ushiriki wake mzuri wa mikutano hii ya CIGOFA tangu kuanzishwa kwake.
Many institutions just
Utaona taasisi nyingi sio tu ndani ya YILAA. Ndio maana leo utaona LANDESA inaunga mkono CIGOFA, na ninawashukuru sana kwa kuunga mkono CIGOFA tangu katika mkutano wake wa kwanza.
Supporting CIGOFA since the first edition.
Nazungumza na Masalu Luhula kutoka LANDESA Tanzania, anieleze ushiriki mkubwa kabisa wa LANDESA katika CIGOFA4 na namna gani wamekuwa wanafanya masuala mbalimbali kuchechemua swala zima la umiliki wa ardhi kwa vijana na wanawake pia, kama ambavyo shughuli zao zimekuwa zinaonekana nchini Tanzania. Habari za mkutano?
Nzuri kabisa. Mazungumzo ya asubuhi yametuonyesha kwamba kuanzia kwenye sera zetu, utekelezaji wake, zipo changamoto, lakini pamoja na changamoto hizo zipo jitihada za kuweza kujikwamua katika hilo. Zipo programu ambazo ni za serikali, zipo programu ambazo ni za mashirika, lakini na vijana wenyewe kujitambua kwamba wanahitaji kuwa na sehemu yao ya kuweza kusema yale yanayowasibu kwa lengo la kufanikisha, kwa sababu tunazungumzia jamii ya zaidi ya 70% kwa nchi zilizo chini ya jangwa la Sahara. Utasikia hata waliokuwa wanazungumza wanasema tunazungumza kesho. Maana yake kama tunahitaji kesho yetu iwe salama, vijana wanatakiwa kuwa kwenye nafasi za maamuzi na kuwa katika masuala ya utawala katika ardhi.
LANDESA inajivunia nini katika swala zima la uchechemuzi wa uongozi wa ardhi kwa vijana?
Sisi LANDESA kwa maana ya shirika la kimataifa tuko kwenye nchi mbalimbali. Tuko Tanzania, tuko Liberia kwa maana ya Africa, tuko Rwanda, tuko Kenya, lakini pia tuko kwenye nchi zingine huko duniani. Kwa Tanzania tulifanya uchambuzi kutokana na taarifa ambazo zipo za kiserikali na za kitafiti kuangalia je, hali ya vijana Tanzania katika kujipatia ardhi na kushiriki katika masuala ya kiuchumi ikoje? Hiyo imechapishwa. Lakini kwa nchi kama Liberia pia tumekuwa na makongamano pamoja na programu ambazo zinatazama jamii hii ya watu walio wengi inashirikije katika masuala ya ardhi. Kwa hiyo sisi kama LANDESA tunatazama mjadala katika masuala ya ardhi na vijana kama sehemu ya kuiweka kesho yetu salama.
The significance of the event like this, it brings together people from different parts of the world.
Umuhimu wa tukio kama hili inawaleta pamoja watu kutoka maeneo mbalimbali ya dunia kuja kujadili masuala yanayohusu haki ya ardhi, lakini pia namna gani tunakwenda kutatua changamoto zinazotukabili. Sote tunafahamu kwamba wanawake na vijana wanakabiliwa na changamoto katika swala la kuipata na kuimiliki ardhi. Kupitia mradi tunaotekeleza hapa Tanzania ukifadhiliwa na programu ya uongozi kutoka shirika la ILC, inasaidia kuhakikisha kwamba wanawake wanaweza kutengeneza maamuzi sahihi ya kutumia ardhi katika maeneo yao. Changamoto nyingi sana zinawakabili katika kupata na kumiliki ardhi, na tunatumia njia nyingi ili kukabili changamoto hizo, mojawapo ikiwa ni kuwawezesha au kutengeneza nafasi kwa wanawake na vijana kujifunza na kufahamu haki zao, lakini pia kuwa na uwezo wa kudai haki zao katika masuala ya matumizi ya ardhi.
Know their rights, but be able to claim their rights on the issues of land use and
Ngoma ya mtikisiko kutoka Arusha daraja mbili wamepambiza mkutano huu wa kimataifa.